Mpe huyu wa mwisho tumsikie. Brother yetu huyu naye. Kaka wanakuita nani?
Anthony Hans Odero.
Odalo.
Odero.
Odelo. Mkristo au Muislamu?
I'm a Christian.
You are Christian. Asante. Uko na swali ungependa kutuuliza?
Not really. I don't have any question.
No. Unaweza tupa chance tukuulize swali moja mbili?
Not bad, but you call me for just greeting only. You never call me for any question.
No, we are... Oh, so wewe ni Mkristo lakini hauko tayari kuulizwa imani yako because you are not sure about your faith.
No, not that, but I'm strictly to the word that you called me for greeting only, not for questions.
Oh. Ah, nisaelewa. Waislamu ndio nawaambianga, ukisikia Muislamu anasema ameenda kwa Ukristo, ameenda kwa sababu ya tumbo. Because Wakristo wenyewe wanakuambia wao imani yao ni imani bila maswali. You just follow without any asking question. Ukiambiwa lete bibi yako, bring your wife today, the pastor want to sleep with him, wewe unapeleka, no asking any question. Do not ask any question. The Holy Spirit can interfere any time. Yaani huyu yeye anafuata lakini hauwezi taka kuulizwa swali. Lakini wewe Muislamu sema alhamdulillah. Wallahi umepata neema kubwa sana ya Uislamu. Yaani wewe unaenda madrasa unasoma Uislamu wako, unajua you can explain your Islamic to anyone. Yaani unaweza mtu. But hawa ndugu zetu sio kupenda, ni vyenye tu wamepelekwa hivyo hivyo na ikawa ndio hivyo. Yaani wanafuata lakini ajui kabisa mbele kuna nini ama nini. So wewe Muislamu ni mtu unafaa umshukuru Mungu sana. Mpe getuko. Getuko. Sasa umeonaje?
Yes.
Si uamue tu uwe Muislamu, because unaona hata wale tunaoita wanakuambia kabisa hawako na any kitu kuhusiana na your religion. Na wewe uliniambia wewe ni Mkristo. Si ulijipata tu pale?
Taamua.
Utaamua eh? Lakini kabla hujaamua, unamjua Yesu wewe?
Ndio.
Yesu ni nani? Angalia sasa. Yeye pia ni Mkristo lakini hata hajui Yesu ni nani. Pole, lakini unajua labda mimi nakupeleka mbio mbio. Hebu niwaone Waislamu, Waislamu. Asante. Je, ungekuwa na swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu?
Mi niko na swali.
Hebu lete ya kwanza tuisikie.
Kuna tofauti gani kati ya Muislamu na Mkristo?
Tofauti ya Muislamu na Mkristo ni hii 22:77 Qur'an, 78 Qur'an. 78 Qur'an.
22:78.
Naam.
22:78 inasema, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Sikiza, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
kama inavyostahili kukupiganiwa.
kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni
Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni.
muwe umma ulio bora,
Sikiza, Mungu ametuchagua sisi Waislamu tuwe the best generation.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini ya Uislamu.
Nayo dini
Nayo dini hii ya Uislamu,
hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ibrahimu hakuwa Mkristo wala hakuwa katika Uyahudi. Alikuwa ni Muislamu. Alikuwa na watoto wake. Mtoto wa kwanza akiitwa Nabii Ismaili alikuwa ni Muislamu. Mtoto wa pili akiitwa Isaka alikuwa ni Muislamu. Yesu alikuwa Muislamu, mamake alikuwa Muislamu. Malizia baba, tofauti.
Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu.
alikuiteni Waislamu.
Sikiza, Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu. So hatukukaa grupu ya watu wakajiita Waislamu. No, Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu. Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Naam. Sikiza, Mungu ndiye ametuita Waislamu tangu vitabu vya zamani huko. Umeniuliza tofauti ya Uislamu na Ukristo. Sisi Waislamu tumeitwa na Mungu tuwe Waislamu. Na sasa sikiza Wakristo, Qur'ani 5:14.
5:14.
Sura Maida inanitoka baba kidogo. 5:14.
5:14.
Sisi Waislamu tumeitwa Waislamu na Mwenyezi Mungu, hatujaitwa na mtu yeyote ati akaja akasema nyinyi nawaona hivi, nyinyi ni Waislamu. Hapana, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndiye ametuita Waislamu.
Nayo tofauti ya Uislamu na Ukristo. Malizia.
Na kwa wale waliosema
Na kwa wale waliosema sisi, mpe microphone.
sisi ni Wakristo.
Hiyo ndio tofauti. Sisi tumeitwa na Mungu Waislamu, nyinyi mmejiita Wakristo. Ndio ndugu wa kwanza nilimuuliza kama ako na evidence ndani ya Biblia nzima mahali Mungu anawatambua Wakristo, akasema ni kweli hiyo hakuna. Lakini sisi tumeitwa na Mungu Waislamu, ndio tukawa Waislamu. Tena Mungu mwenyewe ametupendelea tuwe Waislamu. Qur'ani 5:3. Wewe leo hii muonyeshe huyu kijana mdogo.
5:3. Leo nimekukamilishieni dini yenu
Sikiza, Mungu anasema leo ametukamilishia dini yetu.
na kukutimizieni neema yangu
Tena Mungu ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni
Sikiza, Mungu mwenyewe ametupendelea Uislamu Mpe microphone.
Uislamu uwe dini yenu.
Sio sisi tumejipendelea tu, tumekaa chini tukajipanga. Hapana, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndio ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Hiyo ndio tofauti. Lakini wewe nikikuuliza Ukristo umetoka wapi, umeanza wapi? Hauna hiyo ripoti.
Niko nayo.
Umeanza wapi Ukristo?
Ukristo ulianza siku yenye Yesu Kristo alitumwa na Mungu akuja kutukufia kwa dhambi zetu. Hapo ndio Ukristo ulitokea.
Yesu akufe kwa sababu ya dhambi yako.
Ya.
8:21 kwanza hiyo Yohana
8:21.
Yaani wewe mtu ako Israeli akufe kwa ajili ya mtu mweusi ako hapa Kenya? Ala takirun.
Basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia tena watu kama hawa, mimi Yesu mimi naondoka, nanyi na mtamtafuta Yesu sana, nanyi
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu anasema kila mtu anakufa na dhambi yake bana. Hii ni propaganda ililetwa. Ukristo umekuja miaka 14 Yesu amepata.
Ililetwa na nani?
Hii propaganda imeletwa na mtu mmoja akiitwa Dr. Paulo. Dr. Paulo ndiye ameanzisha Ukristo katika mji wa Antiochia miaka 14, 11:25 Matendo ya Mitume. Mimi nakupa mpaka evidence. Na ndio unaona hakuna kanisa imeanzia Israeli, kanisa zote zimeanzia kwa wazungu au kwa huku kwa Waitaliano.
Na Afrika.
Kabla wa Afrika waanzie Italiano ndio utapata Roman Catholic ndio kanisa ya kwanza ilianzia pale, wakakuja wakakosana kosana hivi wakaanzisha branch zingine. Wewe kwanza unashiriki gani?
Mimi ni Mkristo Mkatoliki.
Katoliki ndio hiyo Roman Catholic. Wako pale Vatican. Yesu hajai kanyaga hapo. Kwa nini sio makao makuu yenu iko Israeli? Waislamu peke yao duniani ndio wana nyumba iko pale Israeli, Jerusalem. Msikiti aliyokuwa akienda Bwana Yesu kuabudu unaitwa Masjid Al-Aqsa, uko pale Jerusalem. Yaani kwa sababu Waislamu walikuwako na Yesu alikuwa Muislamu na alikuwa akienda pale msikitini ule. Wewe ni Mkatoliki na kuna mwingine SDA. Yesu akija leo ataenda SDA, ataenda Katoliki.
Mwenye anamwamini Mungu ndipo atakapoenda.
Sasa Katoliki anaamini Mungu ama SDA?
Tofauti kati ya watu hao wawili iko kwa mwenye anamwamini Mungu.
Sijauliza hivyo, nauliza Yesu si ni mmoja hivi, si ndio?
Yesu si yakuwa binadamu,
Alikuwa mnyama?
Alikuwa mwana wa Mungu.
Alikuwa mwana wa Mungu?
Hapana.
Hapo nikuulize wewe. Hivi Mariamu alikuwa Mungu?
Mariamu alikuwa mama mteuliwa ndo akuja kumzaa Yesu.
Ndio nauliza, huyu Mariamu mama mteuliwa, tunakubaliana kabisa, alikuwa ni Mungu?
Hakuwa Mungu.
Alikuwa binadamu.
Alikuwa binadamu mteuliwa.
Na Yesu anakuwaje mtoto wa Mungu? Na Mungu sio mwanaume.
Mungu alituma Yesu akuje kwa akiwa kama binadamu, akuje azaliwe kama tu binadamu.
Hiyo ndio nataka unieleze kwa sababu akili yangu kidogo iko slow. Nataka unieleze kabla hujaniuliza.
Kwanza nikuulize swali.
Mariamu si ni mwanamke? Ili Mariamu apate mimba, azae mtoto, huyo mtoto awe wa Mungu. Kwani Mungu ni mwanaume?
Tofauti hapo hakuna.
Nataka nijue uhusiano wa Mariamu na Mungu ili wapate mtoto wakiwa wawili. Kwa sababu sisi tunaamini Mungu sio mwanaume, Mungu sio mwanamke, sio Mungu hawezi kuwa na mtoto. Mungu kazi yake ni kuumba, ni muumbaji. So alipotaka Yesu alimuumba kwa tumbo ya Mariamu.
So Yesu ni kiumbe cha Mungu, is a creature of God. Ni kiumbe cha Mungu, lakini kazaliwa kimiujiza, hana baba, ako na mama. Adam ni kiumbe cha Mungu, alitolewa kwa matope akawa binadamu. Sasa wewe unaponiambia Yesu ni mtoto wa Mungu, je, huyu Mungu kwani ni mwanaume au ni mwanamke au ni nani ndio wapate mtoto na mwanamke?
Yesu Mungu alituma kama spirit ndo akuje kwa tumbo la Maria.
Oh, asante.
Sana Maria mwenyewe ile saa alikuja kuzaa huyo mtoto, mtoto alitoka kwa akiwa kama mwanaume.
Ngoja. Ngoja kwanza. Kumbe Yesu, Mariamu kupata mtoto alipata kwa uwezo wa nani?
Mungu.
Na wewe babako na mamako kukupata, walikupata kwa uwezo wa nani?
Mungu.
Kumbe wewe na Yesu mmepatikana kwa uwezo wa nani?
Mungu.
Kumbe wewe na Yesu ni viumbe wa nani?
Tofauti iko hapa.
Ndio nataka nipate hiyo tofauti, kwa sababu labda mimi capacity yangu, thinking capacity labda iko low. Ndio nataka unifunze polepole.
Hiyo tofauti iko hapa sasa.
Iko wapi tofauti? Kwa sababu wewe umepatikana kwa uwezo wa nani?
Mungu.
Na Yesu amepatikana kwa uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu pia.
Kumbe wewe na Yesu
Lakini mimi na Yesu kuna tofauti.
tofauti gani?
Mimi sasa nilizaliwa kwa uwezo wa mamangu na babangu kulala pamoja.
Wewe. Kwani dunia hii hakuna watu wameoana wanalala baba na mama na hawapati watoto? Anayepeana watoto ni baba na mama ama ni Mungu?
Aya,
Sasa ngoja kwanza twende pole pole. Mimi nimekuambia thinking capacity yangu iko low, nataka kwenda pole pole.
sawa.
Anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu.
Kumbe sio baba na mama.
Lakini
Kabla hujaweka lakini, tusiweke lakini mambo ya Mungu kwanza tumalizane. Anayepeana watoto nani?
ni Mungu.
Kumbe wewe ulipeanwa kwa babako na mamako, na Yesu akapeanwa kwa mama.
Lakini wewe si hakukuwa na mapenzi hapo.
Mapenzi gani?
Kuwa na mapenzi.
Unamjua Adam?
Adam namjua.
Kulikuwa na mapenzi?
Huyo sasa alipatwa kwa njia ya matope.
Ehe.
Naye Yesu alizaliwa.
Ngoja kabisa.
Na kuzaliwa ni spirit. Kwa hivyo hiyo ilikuanga kwa, yani Holy Spirit ndio ilifanya hiyo mimba ikue.
Kwani wewe niliyofanya hiyo mimba ikuwe ni nini?
Babangu sasa vile walilalalala hivi, ndio sasa mimba ikaanza kuflow.
Wallahi ya watu. Qur'ani 471. Hawa ndio naambianga Waislamu tusikae kwa msikiti. Wallahi hawa katika dini hawafunzwi mambo mwanadamu anapatikanaje. Yeye katika kufunzwa kwake, na yeye ni Mkristo anayejua ati kupatikana kwake ni uwezo wa babake na mamake. Hajui kama ni uwezo wa Mungu. Mungu angetaka wewe ungezaliwa ukiwa Mende. Mungu angetaka ungezaliwa ukiwa huko Amerika. Lakini ni uwezo wa Mungu uzaliwe hapa Kenya na uzaliwe kwa hiyo kabila na hiyo familia na uzaliwe ukiwa mwanaume sio msichana. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Anayepeana watoto ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayeumba watu. Qur'ani 471.
Enyi watu wa kitabu,
Alafu mniambie ndio nishuke mapema. Ehe.
enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme
Ehe. Ehe. Na dakika 9 ndio hapana. Ehe.
juu ya Mwenyezi Mungu,
Sikiza, usije ukapindukia mipaka katika dini yenu. Ehe.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli.
ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Yesu. Ehe. Sikiza, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe
Sikiza, Yesu ni kiumbe, is a creature, kama vyenye wewe ni kiumbe. Yesu ni kiumbe.
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Yesu sio mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu, na mimi na wewe ni kiumbe cha Mungu. Malizia.
alilompelekea Mariamu, na ni
Ehe. Wewe umeniambia hiyo ni roho ilitumika pale, na ni kweli Qur'ani imekubali Yesu ni roho, ni roho.
roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
Sikiza, Yesu ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu.
kama roho nyingine.
Pe microphone. Roho yako ilitoka kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Na ya Yesu ilitoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ili sana kuuliza swali.
Lete sasa swali.
Sasa tuseme for example hapa sasa kuna mwanamke na mwanaume. Waka vile hata tukulala alafu wategemee mtoto, watatoka kweli?
Wanaweza wakalala na wasipate. Kwa sababu wanaweza wakategemea Kwa sababu uwezo unatoka kwa Mungu.
Asema
Kuna wanawake wameolewa, wameishi miaka 50 hawajaipata mtoto, kwa sababu mtoto hapatikani kwa ujuzi wa baba na mama. Mtoto anapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Takataa hiyo sasa.
42:49 Qur'an. Sikiza, ndio usikatae kabisa, kwa sababu isaandiko. Unajua nyinyi hamjafunzwa uwezo wa Mungu, ndio unaona unasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Haujui kama Mungu anaweza kutoa mtoto kwa hiyo mawe. Mawe inaweza toka mtoto, na kuna watoto waliopatikana duniani hawana baba na hawana mama, na sio baada mtakutolea saa hii. Oh, wewe ndio unashuka nayo. Asante. Safiri kabisa.
Ufalme wa mbingu na ardhi
Sikiliza kijana, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Sikiza, sio Mungu anazaa apendavyo. Ukiona Mungu anayezaa, huyo ni Mungu feki, Mungu bandia. Mungu ambaye yuko na mtoto, huyo ni Mungu bandia, Mungu feki. Mungu anaumba apendavyo.
anampa mtakaye
Sikiza, Mungu ndiye anampa amtakaye.
watoto wa kike
Angalia, kuna mtu anatafutanga kijana, akienda anagonga msichana tu, akienda msichana, akienda msichana, kwa sababu sio yeye anayetoa, anayepeana watoto ni Mungu. Bwanake analalamika, kwa nini unizalii wasichana bana? Kwa nini unizalii vijana bana? Kumbe bwana hajui ni uwezo wa Mungu. Anayewezesha mtoto wa kiume na wa kike ni Mungu peke yake. Malizia.
na anampa mtakaye watoto wa kiume,
Na unaweza ukapata vijana tupu bila wasichana.
au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike
Au unaona mtu anazaa vijana wawili, wasichana wawili, vijana watatu, wasichana watatu, hivyo hivyo Mungu anawamchanganyia kwa mtu mmoja.
kwa mtu mmoja, na humfanya tasa
Na Mungu ndiye anayemfanya tasa.
amtakaye.
Unaona, sio lazima ati uwe unakimbia kwa kitanda. Hapana, Mungu anamfanya tasa amtakaye. Unaweza kimbia ukagonga mwamba. Mpe microphone. So uwezo wa watoto ni Mungu anapeana, lakini Mungu anaumba, sio kuzaa. 7:1 Waibrania. Aone kuna mtu alikuwa duniani hana baba na hana mama. Nyinyi mnakimbilia tu Yesu, muujiza wa Yesu. Miujiza mingi ilitokea. Kuna mtu alikuwa duniani hana baba hana mama. 7:1 Waibrania.
7:1. Kwa maana Melkizedeki huyo
Sikiza, alikuwa anaitwa Melkizedeki, mfalme wa Salemu.
mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu,
Tena alikuwa ni kuhani wa Mungu. Makuhani ni wale walikuwa wanamchinjia Mungu.
aliyekutana na Ibrahimu
Tena alipatana na Ibrahimu.
alipokuwa akirudi katika kuwapiga hawa wafalme, akambariki,
Akambariki Ibrahimu.
ambaye Ibrahimu alimwagia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Angalia, Ibrahimu alimpatia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki,
Tafsiri ya jina lake, huyu alikuwa anaitwa ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu.
tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Maana yake alikuwa ni mfalme wa amani.
Hana baba,
Wewe sikiza, angalia hapo, usijifanye macho ione. Hiyo ni Biblia inasema huyu ni mtu alipatikana duniani hana baba, hana baba, tena hana mama.
hana baba, hana mama,
Wacha Yesu, Yesu alikuwa na mama. Huyu hana baba na hana mama, na alikuwa anatembea anaambia Ibrahimu, wewe sikiza Ibrahimu bana, nimekubariki bana. Hana baba, hana mama. Malizia.
hana wazazi.
Tena hana wazazi. Mpe microphone. Wewe unakimbilia tu Yesu. Yesu hapa na mzazi.
Ulitoka wapi basi?
Alitoka kwa Mungu kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Mungu anapotaka jambo huliambia kun fayakun. Linakuwa ndio hivyo. So sio lazima ati azaliwe ndio awe binadamu.
Nikuulize swali.
Lete swali.
Tera alikuwa baba wa nani kama si wa Ibrahimu?
Nani?
Tera.
Tera. Kwa Biblia wanasema ni baba ya Ibrahimu.
Sasa
Huyo sio Tera tunazungumzia. Huyu anaitwa Melkizedeki. Huyu ni Melkizedeki mfalme wa Salemu aliyembariki Ibrahimu, sio babake Ibrahimu, hapana. Huyu ni mtu mwingine tofauti. Alikuwa anaitwa Melkizedeki, alikuwa ni mfalme wa Salemu, alikuwa anaongoza nchi fulani. Alikuwa hana baba, hana mama, hana wazazi. Mungu tu ndiye anajua kulia alikotoka, kwa sababu Mungu ana uwezo. Unaweza patikana duniani ukapatikana. So sio lazima Mungu awe na mtoto ati azae na mwanamke. Mungu kwanza sifa zake hazai wala hazaliwi. Umenielewa?
mbona Yesu alizaliwa?
Mbona Yesu alizaliwa? Kwa sababu ni binadamu.
Ni mtoto wa Mungu.
Ustadh Ali, huyu bado anang'ang'ania Yesu mtoto wa Mungu. Sasa mmalizie, mfunze vizuri, Ule mzee wangu anacheka kwa sababu alisema yeye hajui chochote katika Kristo, lakini mfunze pia na yeye asilimu. Hata yeye ameona kabisa Yesu sio mtoto wa Mungu. Alafu kuna madada wako pale, ningeomba uwakaribishe kwa sababu wanataka, naona wanataka kusilimu wale. Wanafurahi sana, wala wasitoroke. Naona wanafurahia, utawakaribisha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah akuzidishie ndugu yangu. Yaani Ukristo inatetewa na watoto. Jamani, kwani wazee wako wapi? Wamama wako wapi? Waislamu ni mkono pande hii. Yaani watoto Duncan. Oh, kwani Mungu ni mwanadamu?
Yesu mwenyewe ni Mungu.
Hebu kidogo usichanganye. Kwani Mungu ni mwanadamu?
Hapana.
Kama Mungu si mwanadamu, atakuwaje na mtoto?
Mungu si ananga akona mtoto.
Mungu ako na mtoto. Kwani ni mwanadamu?
Si binadamu lakini akona mtoto.
Mpe maiki yule. Kitabu cha Hesabu baba 19:23.
Hesabu 23:19 inasema Mungu si mtu.
23:19. 19. Hey, Mungu Hebu mpe maiki. Wewe ulisema Mungu ni nani?
Mungu nilisema Mungu si mtu lakini
Asante. Aya, usiongeze mengine. Endelea na andiko baba.
Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu Mungu si mtu aseme uongo,
wala si mwanadamu.
Mpe maiki. Wala Mungu tunaambiwa si nani?
binadamu,
Oh. Na Yesu ni nani?
mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu. Tulia hapa. Mpe maiki huyo. Ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Nawe pia.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Napenda wanadamu wote. Nampenda Bwana Yesu. Sasa ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Dominic Kebunje.
Dominic Ibunje.
Nampenda Mungu na wanadamu wote.
Unampenda Mungu Asante sana, ubarikiwe sana. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Swali langu ni hili. Mnasema Mungu, Yesu si mwana wa Mungu.
Hatusemi.
Waislamu mnasema hivyo?
Sisi hatusemi. Ni vitabu zinasema.
Okay, ni kitabu. Na mimi nataka tuende katika kitabu cha First John.
John.
John wa kwanza 16
So 3:16.
16 3:16.
Asante. Ndio hiyo ulikuwa unaenda, mnajua tu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu Hey. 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 Hujamaliza andiko, si ungemaliza?
Si tunaenda pole pole.
Ungemaliza.
Maana hii ni mafundisho.
Oh.
Tunaenda pole pole.
Twende baba.
Anasemaje?
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu Mwanao wa pekee.
aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee.
Mgani huyo?
Sijui sasa wewe ndio unajua utufundishe.
Haya, twende baba.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Mpe maiki.
Mbali awe na uzima wa milele. Utakapoamini huyu mwana,
Huyo mwana anaitwa nani?
Huyu mwana aliyetumwa anaitwa Yesu.
Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Sio maandiko ya Biblia.
Biblia Hiyo aya Kidogo tafadhali.
Tunaenda kulingana na maandiko.
Wacha nikuonyeshe andiko. Mpe Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1. Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Mpe maiki. Hapo imetajwa jina, haikutajwa?
Imetajwa jina.
Hiyo ya Yohana 1:3-16 jina lake liko wapi?
Hakutajwa jina, lakini swali langu ni hili, mwanao wa pekee huyu ni nani?
Kama Biblia inatuambia Sasa si utuambie, aya haijatuambia ni Yesu. Wewe ndio unaweka.
Juu mimi ni Mkristo na wewe ni Muislamu, mimi nasema ni Yesu.
Haya, Ustadh Hamza, karibu sana ndugu yangu. Anateta tu na haya hata haijatuambia ni Yesu. Karibu sana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe nanyi. Hawapo, wameenda. Waliobaki ni wale wako katikati, hawajui wako wapi. Brother, amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Asante. Brother, mimi naitwa Hamza. Wewe unaitwa nani?
Dominic.
Dominic. Sawa sawa. Haya, sawa. Brother, usiwe na wasiwasi, tiba nzuri huwa ni mmoja mmoja. Utapata tiba yako tu. Hapa hata kama wewe ni chizi utapata chizi tu hapa. Tutakupea daktari wa machizi anaitwa psychiatrist. Tuko hapa. Brother, umetoa 3 Yohana 3:16. Wacha irudiwe isomwe. Alafu tuifanyie postmortem. Sawa brother?
Sawa.
Mimi napenda mimi naongea, unanisikia, na wewe ukiongea mimi nisikie. Na nikiuliza ujibu, na wewe ukiniuliza nikujibu. Sawa brother? Ndio vile Biblia inaagizia, nitakupea hata andiko. Soma hiyo 3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii hata ili bali. Sasa mpe, tunataka kuanza postmortem. Umesema hii ili andiko linazungumzia nani?
Mwanao wa pekee ni Yesu Kristo.
Ambaye ni nani? Mimi nasema ni uongo. Kwanza uongo inaanzia wapi? Uongo inaanzia kwa mwandishi, kisha baadaye inafuata wewe ambaye unamfuata. Nyinyi wote mnamdanganyia Mungu uongo. Mnasema nini? Uongo. Kwa nini nasema hivyo? Rudia tena sasa andiko, tusome taratibu, tunaifanyia postmortem. Si tena kwa andiko lingine kwanza mpaka tufanyie hii postmortem. 3:16. Soma sasa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Mpe. Andiko linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Nini maana ya pekee?
Maana ya pekee kwa yule mtu mwenye unaamini, hiyo ndio maana ya pekee.
Hebu sikiza. What is the meaning of pekee?
Pekee. Pekee si ni wewe pekee,
Inamaanisha ikiwa ni mimi Hamza pekee, sina Hamza nini? Ongea kwa mic, usiogope.
hauna mwingine.
Ulikuja unaongea kwa mic, usiogope.
Sawa,
Dominic, uko peke yako, sawa?
niko peke yangu, hakuna mwingine.
Kuna mwingine? Aha, sasa ndio nataka nikuangalilie sasa. Hii ndio uongo ya kwanza. Uongo wa kwanza.
Twende
31:9 Yeremia. Sikia tu.
31:9 Yeremia 31:9
Nataka nikupeleke shule usikie taratibu polepole. Ikiwa kama Yesu ndio pekee, mwana wa Mungu wa pekee. Andiko hili kama inaashiria Yesu basi itakuwa inatudanganya. 3:31.
31:9.
Soma.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha kwenye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi, ndio. Sawa? Sawa.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu, Efraimu, Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Maana mimi ni baba wa Israeli na rudia tena ni nini? Mpe. Umesikia firstborn wa Mungu anaitwa nani?
hapo, kuna different kubwa sana.
Kuna difference eh? Sasa ile pekee inafanya nini? Takbir. Sawa eh?
Bado
Bado mimi nimesema bado, nimekuambia tunafanyia postmortem 3:16. Narudi tena. Soma.
Nataka nikufundishe andiko hili kwamba alimzungumzia Yesu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hata Sawa. Hapa inasema mpe. Andiko linasema Mungu alitoa mwanawe ili aje afanyeje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili amwaminie asipotee. Sawa?
Sisi
Wewe umo
tutakapomwamini hatutapotea.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, sawa, akatoa mwanawe pekee. Sasa kati yangu mimi na wewe na Mungu, nani anasema kweli? Mimi, wewe na Mungu, nani anasema kweli?
Ni andiko limesema.
Hebu sikiza. Kati yangu mimi na wewe na Mungu, nani atakuwa anatuambia ukweli?
Si ni Mungu aliye juu.
Asante. Tena unatumia si. Si ni lugha ya jeuri. Una ujeuri ujeuri, lakini hamna tatizo, tatibu hiyo pia. 2:6 Yohana, 2:6 Mathayo.
2:6 Mathayo.
Hapa ndio nakwambia Mungu, kuna lugha ambayo Mungu anazungumza. Tunavunja vunja hiyo andiko 3:16. Next time never ever mention that word to anybody who is learned. Anajua Biblia. 3:10.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huyu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli,
Lao Bethlehem Efrata, ndio ndio ndio, kwa kuwa kwako nini nini mpe. Mungu anasema atatoa mtawala, na huyu mtawala atakuja kufanya nini? Irudia tena hukusikia.
atakayewachunga watu wangu.
Mpe. Huyu mtu ambaye atakuwa anatolewa mtawala atakuja kuchunga watu wa nani?
Watu wangu wa Mungu,
Watu wa nani? Aha. Hao watu ni wakina nani?
wana wa Israeli.
Wewe ni Mwisraeli? Ama hiyo Biblia imekuja mpya?
Sio tumekuja mpya. Biblia ni ile ile na Korani ni ile ile.
Ni ile ile. Fahamu yako ndio tofauti ama?
Sisi ni wana wa Israeli juu. Ingekuwa sisi wana wa Israeli.
Wewe ni mwana wa Israeli.
Hata wewe mwenyewe si mimi peke yangu.
Mimi simo. Wewe ni mwana wa Israeli. Wewe
Mbona wewe mwenyewe wakataa?
nakataa kwa mpe 7:12 Yoshua. Wewe sikia.
7:12 Yoshua
Mimi ni si Mwisraeli kwa sababu ya 7:12 Yoshua.
7:12 inasema, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Yeshua. Mwalimu ndo namaliza hivyo. Kwa nini? Kwa nini? Ala, mpe. Mimi si Mwisraeli kwa sababu sijafanywa nini?
Hujalaaniwa.
Kwa sababu Waisraeli wamefanywaje?
Wamelaaniwa. Mbona wewe hujalaaniwa?
Mimi sijalaaniwa kwa nini?
Juu ni mwanadamu kama mimi na tunaabudu Mungu mmoja.
Mpe. Mpe. Mimi sijalaaniwa kwa nini? Kwa sababu mimi nilizaliwa kuwa mimi ni Muislamu. 30:30 Quran, nimemaliza hiyo.
30:30
Surati Rum, haraka haraka.
Rum 30:30.
Yeah, mimi hiyo ndo kwa sababu
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu.
katika ndio alivyofanya safi.
Yaani dini hii ya Kiislamu,
Ndio
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
na endelea.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu
Kama Dominic,
wengi hawajui.
kama Dominic. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiseme kama Dominic
Ndugu yangu ni mwingine unaongea naye. Sawa. 5:78 Qur'ani.
5:78 5:78.
Biblia imesema Waisraeli wamelaaniwa. Sikiza kwa Qur'ani pia wamefanywaje?
Walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli
Walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwao wana wa Israeli.
kwa ulimi wa Daudi.
Mpe maiki kwa ulimi wa nani?
wa Daudi.
Twende baba.
Na wa Isa bin Maryam.
Mpe mic. Kwa ulimi wa nani wa pili?
Wa Mariamu.
Rudia andiko baba. Unajua shida yao wakikuja hapa wanaendanga sokoni.
Kwa ulimi wa Daudi.
Kwa ulimi wa Daudi
Na wa Isa bin Maryam.
Mpe mic. Na wa Isa nani?
Sipini Maria. Pini Maria.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Wayahudi walilaaniwa kwa ulimi ya Daudi na kwa ulimi ya Yesu mtoto wa Mariamu. Una swali lingine ya kuuliza Waislamu? Yako imeishia hapo. Una ingine?
Haijaisha.
Haya, mpe mic yule, naleta ingine. Ndugu yangu, ubarikiwe sana. Unaitwa nani?
Geoffrey Mwinde.
Geoffrey Mwinde. Watenda tamua.
Sasa
Haya, una swali ya kuuliza Waislamu? Mtabadilishana tu. Una swali ya kuuliza Waislamu?
mimi ningependa kujua kama sisi Wakristo na nyinyi Waislamu kana kwamba hatuabudu Mungu mmoja.
Oh, hiyo ndio swali yako. Asante sana Ustadh Hassan Kariuki. Wao Wakristo na sisi Waislamu, kwani hatuabudu Mungu mmoja? Karibu sana.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa Wakristo ambao wako katika kiwanja, mimi kila siku huwa napenda kuwasalimia na salamu aliyokuwa anasalimia Yesu. Kumbe huyu ako karibu hapo. Wewe ndugu yangu, wewe uko na mic. Wewe unajua salamu ile Yesu alifundisha? Ama nyinyi mnasalimiana aje mkikutana? Kwa mfano umekuta Mkristo mwenzako ama mmeingia kanisani, mnasalimiana vipi?
Praise God.
Praise God. Praise God mlitoa wapi? Sema kama hujui, sema sijui mwalimu nifundishe. Simple. Hujui eh? Na wewe wa pili, hebu mpe wa pili, habari yako?
Nasema nzuri.
Unaitwa nani kakangu?
Naitwa Samuel.
Sami. Na mimi naitwa Samir.
Samuel. Samuel.
Samuel. Samuel nani?
Usijali hiyo jina ya pili. Ya kwanza ni tosha.
Usijali imetosha. Mimi naitwa Hassan. Sisi Waislamu tunakuwa straightforward. Mimi naitwa Hassan Kariuki Githenya. Mtu wa kutoka Mount Kenya.
Okay.
Unasikia baba? Sisi hatufitaki kitu. Sema ukweli wako. Eh? Wewe nyinyi mkienda kanisani ama vile mfundisho na Biblia, mnasalimiana namna gani?
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amani ya Bwana mlitoa wapi?
Kwa Biblia
Toa. Mpe Biblia atoe.
kafungua
Patia Biblia atoe. Ngapi?
Yohana
Yohana ngapi?
John
Ngapi?
1.
Eh? Haya, kitambo nafungua. Wacha niendelee kujibu swali lake. Wewe una habari? Wacha atoe. Iko karibu. Baba utafute. Sasa wacha nifundishe huyu. Wewe yako utatuambia, lakini wacha nitoe yangu. Yesu alikuwa anafundisha watu wao wanasalimiana namna gani? Yohana 20:19. Soma msomaji.
Yohana 20:19
Ndiyo.
inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndiyo. Kwa sababu
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
akafanyaje? Akasema nini? Iwe ndio nasikia tunasema asalamu alaikum wa alaikum salam. Amani ya Mungu iwe pamoja na iwe nawe na wewe iwe nawe pia. Unaona sasa? Hiyo ndio salamu Yesu alikuwa anafundisha. Sasa najibu swali lako. Swali lako unasema inaonekana Waislamu na Wakristo hawaabudu Mungu mmoja. Ni kweli uongo kama ni kweli? Ama sivyo umeuliza?
Si kweli. Si kweli.
Si kweli. Waislamu na Wakristo wanaabudu Mungu mmoja?
Waabudu Mungu mmoja
Mungu mmoja. Mungu wetu sisi anaitwa Allah. Wengi wanaitwaje?
aliyeumba
Anaitwa jina lake ni nani?
Yahweh.
Yahweh. Andiko gani hiyo?
Kwa Exodus
Sijakuuliza wewe. Tafadhali tunadili na mtu mmoja, tukimaliza mtu mmoja, tunaenda kwa mtu mwingine. Haya.
tunaipata katika kitabu cha
Sababu naona huyu namuona yeye anasema anaonyesha yeye ndio anajua. Hebu mpe huyo. Wewe mpe huyu. Patie mic. Mpe huyu mic huyu. Wachana mpe huyu. Wacha ndili na huyu.
Wapi Yesu alimuita?
Wewe. Wewe. Mungu ule mnaabudu kwenyu anaitwaje?
Naitwa Yahweh.
Yahweh. Okay. Na Yesu alikuwa anamuita Mungu namna gani?
Wajua, in the Christian faith we believe in the Trinity. Wenyewe mna believe in Tauhid. Umeelewa?
Oh. Okay. Kwa hivyo nyinyi mnabelieve Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Lakini ako nafsi tatu.
Yes.
Haya, Mungu wa kwanza anaitwa nani?
Ndio.
Nafsi ya kwanza inaitwa nani?
Naitwa Baba,
Ehe.
Mwana, which Mwana ni Jesus Christ, then the Holy Spirit.
Ehe. Ehe.
Holy Spirit
God the Holy Spirit anaitwa nani jina lake?
Roho Mtakatifu.
Jina lake ni nani?
jina yake.
Kwa nimesema verb ama noun? Nimesema noun. Roho Mtakatifu.
Kwani mwana ni naoni pia.
Holy Spirit is a noun, si verb.
Kwani hizi umeanza sio noun?
Nini?
Kwa hivyo hii Roho Mtakatifu ndio noun, hizi zingine sio noun.
Zote ni noun.
Zote ni noun.
Nimesema the Father, Son and the Holy Spirit.
Okay, asante sana.
Of which noun hakuna verb.
Kwa hivyo taratibu tu, mimi naenda taratibu, mimi sipeleka mbio, taratibu tu.
Sasa mbona ni
Kwa hivyo amesema Mungu ni mmoja, lakini ako na nafsi ngapi?
nafsi tatu
Oh. Asante sana. Isaia 45 aya yake ni 20 na ngapi? Hebu angalia 45:25. Sijui kama nitakuwa nimekosea.
Isaia 45:25.
Kwa nafsi yangu nimeapa. Soma hiyo.
Katika Bwana wazao wote.
6:8 Amosi.
6:8 Amosi
Unajua hapa tuko na makompyuta na zimejaa hapa. Sisi sote ni makompyuta. Lakini yangu ilikuwa imeingia virus.
6:8.
Aha.
Bwana Mungu, Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Aha. Aha. Mpe maiki. Bwana Mungu ameapa kwa nafsi, na wao wamesema nafsi ni ngapi?
kwa nafsi yake, nafsi tatu,
Na Mungu amesema ameapa kwa nafsi ngapi?
nafsi moja
Kwa hivyo hizi mbili
iko.
Tupe.
iko wapi?
Ngoja nikuelezee.
Wewe kidogo kabla hujanielezea.
Unajua kwa Biblia, the Old Testament, when tukisema Bwana Mungu, yani we understand it as the Father. You see, the Father.
Aha. Aha.
Set in collective, hapa ni the Father ndiye anaongelea.
Kwa hivyo hawa watatu, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ndio maana
Hawa watatu wametoshana.
hawajakosana, hawajakosana.
Wametoshana. Si kukosana, wametoshana.
Kutoshana.
Are they equal?
Yeah.
They are equal.
They are equal.
Kati ya Mungu Baba na Mwana na Yesu, nani boss?
Wote wako equal.
Watu wako equal. Haya, mpe 14:27 Yohana.
14:27.
Yote tunaenda tu taratibu tu.
Maskini.
Sasa kwanza hiyo navunja, hiyo utatu hiyo navunja wale kwa leo. Tena taratibu. 14:28.
14:28 inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Aha. Mimi naliwaambia naenda zangu naja kwenyu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Mungefanyaje? Aha. Aha. Hebu mama kwanza. Baba ndio Mungu wa kwanza, sio?
Ndio.
Yesu anasema naenda kwa nani?
Kwa baba yake.
Kwa baba yake. Hatuende?
Naenda kwa Baba kwa maana Baba
Aha. Aha. Baba ni nani?
ni mkuu kuliko mimi.
Kuliko mpe maiki.
Ndio.
Baba ni mkuu kuliko nani?
Kuliko yeye.
So they are not
They are not equal.
Na wao wanasema they are
Na wewe ulikuwa umesema wako iko.
They are equal. Nitakuonyesha verse kwa Biblia bado.
Nionyeshe bali wako equal.
Sinaongelea tu kwa the same verse.
Nionyeshe bali wako equal.
Kumbe hii inadanganya.
Simple ni clear. Kwa hivyo yangu imedanganya, yake iko sawa. Wachana na simu kwanza.
Anauliza pastor, anauliza pastor.
Ukija maneno ya Mungu mpaka apige simu kanisani na kuuliza pasta, pasta nimebanwa hapa na Waislamu.
Anauliza.
Ile haya ni gani? Ndio napiga simu sahihi.
So nikuonyeshe penye anasema yeye na baba ni the same. Si ndio?
Hakuna bado wako same.
Tu. Mimi nangojea utoe. Sinaona unapiga simu kanisani, angalia mpaka rudi mfukoni. Tena piga simu kanisani tena ulize. Wewe namna gani bwana?
Oh, alikuwa ameandikiwa.
Hata kwa karatasi ameandikiwa.
Revision, revision.
Ai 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 ai. Ai, na wewe ulikuwa unajifanya wewe unaelewa. Kumbe hata uelewi.
Revision muhimu.
Ajibu swali ya huyu Waislamu kwanza na Wakristo.
Haya, wacha nijibu swali la wewe, mrudishie ule mic.
Huyu hakuna
Si unaona alikuja na moto sasa imepoa. Haya, mpe huyu.
jibu ya huyu. Waislamu kama wanaabudu
Sasa bwana ndugu yangu.
Ningependa tusome hiyo John 14 verse 1.
John 14 verse 1. Haya sawa, hiyo ni mzuri sana hiyo.
14:1 Yohana.
Anapewa haya na huyu, anasaidiwa.
Msifadhaike mioyoni mwangu, mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Haya, mpe mic. Shida iko wapi hapo?
kwa wawili hao.
Nasema
Mwaminini Mungu na mwaminini na nani?
mwamini mimi Mungu, yeye Kristo
Imeanza nani? Alafu nani? Kumbe kwanza ni Mungu anatangulia, alafu anakuja nani?
mwana
Nakupa ingine Timotheo kwa kwanza 2:5. Alafu nataka kumaliza hiyo kabisa kipindi.
Timotheo wa kwanza.
Sasa nakwenda aya kama mbili nimalize hiyo story.
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5.
Kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja, mwanadamu, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Mwana? Nani huyo? Mpe mic. Unaamini Biblia? Ndio, ngoja kidogo. Unajua sisi tunasoma hii Biblia na tunaielewa kila siku tunaisoma. Nyinyi ndio msomi. Kumbe unaambiwa kumbe Mungu ni ngapi? Ongea na maiki, wewe ni mwanaume.
ni mmoja.
Ni moja. Na mpatanishi kati ya Mungu na binadamu ni wangapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu nani?
Kristo
Kumbe Yesu Kristo ni nani?
ni mwana mwanake Mungu.
Mwana nani? Rudia andiko vile nimesema. Ndio naona hawa tunawaambia jameni.
Kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani huyo? Nani? Nani? Patie microphone.
Hebu soma aya yake.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe nani? Wacha kumchanganya huyu. Unamchanganya. Unamtoa, unamtolea aya hii, unamtolea hata haelewi. Haelewi kabisa.
Anasema
Andiko tunayosoma imesema Mungu ni ngapi? Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
mmoja
Mwanadamu nani?
Mungu ni Kristo.
Anachanganywa, ameshachanganywa, maskini.
Hebu tusome hiyo John 14 verse 6. John 14 verse 6.
Haya, msome. Unajua sasa he is being coached.
Ati ndo ajui.
Yaani unakuja kukochiwa katika mnacheza mpira, yaani unakuja kukochi hapo na watu utapigwa mapenalty ukwishe.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya, sema.
Sasa inasema Yesu ndiye njia. Hakuna atakayeenda kwa Baba ila tu kupitia kwa yeye.
Ni kweli sikatai, sikatai.
Which means Kristo
Yesu ni njia. Yesu hiyo njia alikuwa anakutengenezea wewe mtu Mkenya ama Waisraeli.
wote waliomwamini Kristo.
Wewe ni mrongo. Wewe ni mrongo. 15, ngoja kidogo. 15:24 Mathayo. Na uende haraka haraka msomaji.
15:24
24 ya Mathayo.
Mathayo. Akamwambia, akajibu akamwambia, akajibu akamwambia, sikutumwa
Hiyo njia haikuwa yako wala haikuwa ya mtu mwingine. Sikutumwa.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kwa Ambatie microphone. Wewe umeenda shule kidogo.
Na nimeenda
Nini maana ya neno ila? Ila
ila inamaanisha hakuna kama isipokuwa yeye.
isipokuwa. I was not sent but only to the lost sheep of the house of Israel.
Isipokuwa yeye. Those who believe.
Kumbe Yesu alitumwa wapi?
Waliopotea.
Watu gani?
Waliopotea wanadamu.
Rudia. Mpatie some, mpatie some, mpatie Biblia soma mwenyewe. Anaweza kuona wengine tunadanganya.
Akajibu akamwambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wa nyumba? Mpatie mic.
Hebu soma Romans chapter 20.
No, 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 no. My friend, wewe nani? Ule mtu aende pale. Wewe nani? Hebu huyu mtu aende pande ile. Alitumwa na Mungu, ili akomboe wana wa Israeli. Na maandiko mimi natoa, mimi sitoi kwa kichwa changu.
Kama ningekuwa natoa kichwa changu ni mambo mengine. Natoa andiko la mwisho, nirudi kwa mwenyekiti, tuendelee na maswali mengine kwa sababu nasikia maswali ni mengi. Mpe huyu 3:3 29 26 Matendo ya Mitume. 26 Matendo ya Mitume.
3:26 Matendo ya Mitume.
Nataka asikize na huyu ambaye huyu anajifanya anajua asikize vizuri. Hebu toa hiyo, soma hiyo andiko. Hebu nataka usikize vizuri, taratibu tu.
Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu.
Mungu Mpe mic. Katika nyinyi mnaamini Yesu alikufa na akafufuka. Si ni kweli mnaamini?
Na tunaamini akafufuka.
Mnaamini Yesu alikufa na akafanyaje? Katika Biblia inasema Mungu akisha kumfufua mtumishi wake nani?
Yesu Kristo
Kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
mwana wa Mungu.
Nafikiri mimi nimejaribu ngoja kidogo, taratibu kidogo, taratibu kidogo.
Hebu tengeneza tu andiko moja.
Nimejaribu kukufundisha ile uwezo wangu. Ile uwezo wangu nimejaribu kufundisha na nimeona bado umekwama. So nafikiri mwenyekiti, nafikiri hata ile nyingine ilikuwa nataka kutoa katika kitabu cha Ayubu, wacha tuachane naye, tutakuja tutaongea tena. Amekorogwa akili sasa, akili hata sifanyi kazi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Walimu wetu Allah wazidishie. Hebu mpe maiki. Ndugu yangu, uko sawa
Naam. Kwa sawa kabisa.
kabisa? Kwani Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu?
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Oh, sio Mungu. Hebu mpe maiki yule. Ndio umekoroga zaidi. Ndugu yangu, Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu?
Ndio. Ni mwana wa Mungu.
Aha.
Yani the basic concept ya Christianity is the Trinity.
Hujaulizwa mambo ya Trinity.
Nimekuuliza swali, mambo ya basic sijakuuliza. Je, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu?
Ni Mungu.
Hivyo tu.
Ni Mungu.
Si unaona ule ni mwongo basi.
Mpe maiki yule. Nyote wrong. 20:17 Yohana, alafu nipatie mwalimu maiki.
20:17. 20:17.
Mmekorogeka wenyewe. Twende baba.
20:17 Yohana inasema, Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu akamwambia. Yesu anaambia kuna mwanamke alikuwa anataka kuzungumza na Bwana Yesu. Akamwambia, wewe mama usinishike. Twende baba.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Hey! Hey! Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Kidogo baba. Yesu akisema baba, maana yake ni babake mlezi, ni Mungu mlezi. Mungu ndiye anatulea sisi wote. Twende baba.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Ninapaa kwenda kwa baba yangu.
naye ni Baba yenu,
Hey! Naye anatuambia ni baba yetu sisi. Kwa maana yeye ndio Mungu wetu, ametuumba, yeye ndio anatulea. Twende baba.
kwa Mungu wangu,
Yesu anasema kwa Mungu wangu, mpe maiki.
Yes.
Yesu anatuambia anaenda kwa Mungu wake. Sawa ndugu yangu, nawe umetuambia Yesu ni nani? Huyo Mungu ambaye Yesu anaenda kwake ni nani?
Baba yake.
Mpe maiki yule. Maliza haya baba.
kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wangu naye Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu, muumba wetu, mlezi wetu. Mpe maiki sahihi.
Ndio.
Una swali ya kuuliza Waislamu nikupatie mwalimu.
Niko na swali mingi, lakini pia kwanza nilikuwa like ningependa kuclarify.
Lete moja baada ya nyingine. Uliza swali, maelezo sitaki.
Nilikuwa
Swali.
yangu. Ngala niko na swali mbili, lakini moja niteka nini.
Si nimekwambia lete baada ya nyingine.
Sasa swali ya kwanza tuko Quran sura ya 7 ya 157 wanasema like wale wanaofuata mtume Nabii Muhammad
Unaleta maelezo? Ni swali unauliza ama ni maelezo haya unatueleza?
wanasema ameandikwa ndani ya Torati na Injili.
Oh, aya inasema kama wale waliosema, kama wale waliopita kabla ya Muhammad, vitabu vyao imepatikana jina ya Muhammad huko ndani na ikaelezwa mambo yake. Ndio hayo. Sasa unataka ujue zaidi ya hapo.
Ya pili, ningetaka unionyeshe the proof kwa Biblia.
Oh, the proof. Ustad.
Alafu kidogo jumulisoma ile Mika 5 Mkasema Yesu alitumwa kwa Waisraeli na mkauliza ikiwa si ni Waisraeli.
Maliza.
Lakini ningetaka kujibu.
Na kupatia mwalimu atakupatia ya Mika, na usiruke ukipewa.
Hujaulizwa swali utajibu nini?
Na hiyo aya ya Qur'ani pia utapewa na mwalimu.
Sidaruka. Alafu ningeomba kitu moja. Kesho ikuwe ni mdahalo, si ya mpe mic nini, ikuwe ni affair. Mko na topic, tuchambue.
Hakuna shida, hakuna shida.
Tuchambue, is a fair game.
Hakuna taabu.
Mko na topic, mchambue hivyo. Si hivi mpe mic chukua.
Umemaliza swali yako. Mambo ya mdahalo utaipangia siku nyingine. Hapa tunakujibu swali kukuru kakara. Kama hujasoma knockout. Kama umesoma utatulia. Karibu sana Ustadhi Idris. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe kijana, sikiliza vizuri. Narudia tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samuel, wacha kufungua vitabu saa hizi.
Asifungue, ni fresh.
Watu wanafanya mambo nyumbani, ukiingia kiwanjani unakuja kama mwanaume.
Hakuna shida sina. Hakuna shida sikifika sikujibu.
Lakini hapa huwezi kusoma kitabu na ulize swali. Swali lako 458 Qur'ani, msomee. 157.
457.
Ndiyo.
Na kwa ajili ya kusema kwao
Ilikuwa ngapi? Alikuwa na nabii 757.
757
757.
ambao wanamfuata mtume nabii,
Aha. Kuna watu, hebu subiri. Leo usiende mbio hapo. Kwa sababu atainjika swali huyo. Na anacheka, anajua tunakutanaga kule, si ndio? Maana anamkimbiza huyo, anakuwa hana nafasi. Na leo kanipata yule yule anayemuogopa. Wewe sema aya hiyo.
ambayo wanamfuata mtume
Aha. Kuna watu ambao wanamfuata mtume, tena huyu mtume pia ako na cheo cha unabii.
nabii aliye ummi,
Huyu ni nabii aliye ummi,
asiyejua kusoma wala kuandika,
hajawahi enda shule wala hajawahi jua kushika kalamu. Ndiyo, juu ya kutokusoma
na juu ya hivyo atafundisha mafundisho hayo
atakuja na mafundisho ambayo
ya ajabu ya Uislamu, ambayo wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye anawaamrisha mema
ambaye mtume huyu wanamuona. Moja, mbili, ndiyo huyu mtume pia ako na kazi ya kuamrisha watu mambo mazuri, ndiyo.
na anawakataza yaliyo mabaya,
Kisha anawaambia haya msiyafanye, teremka.
na kuwahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya, na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao.
Maliza. Na mpe chombo. Nafasi ni yako ya kulalamikia aya hiyo,
Aya yangu.
aya yako ama ya Mungu,
Okay, like sendi yangu nilikuwa nimekwambia nitolee proof from the Torati na Injili. Ndio amesema ameandika katika Injili.
bila shaka. Sasa nakuuliza wewe kwanza, hapo mtume mwenyewe hajatajwa.
Hajatajwa katika Torati. Wamesema ameandikwa, lakini
Subiri, aya inasema kuna watu ambao wanamfuata nani?
wanafuata mtume.
Ametajwa.
Hajatajwa, ametajwa ni Muhammad.
Takbir! Si maisha wewe.
Sasa nimesema nitolee aya kwa Biblia, very simple.
Kumbe unajua, subiri hapo hapo. Subiri.
Kwa Biblia, Torati na Injili si kwa Quran.
Wewe usiwe na shida. Wewe mimi si ndio mwalimu wako?
Tukianza suratul Al-Fatiha mpaka Nas,
Hakuna nini?
hakuna Torati na hakuna Injili. Injili ni kwa Biblia peke yake.
Nasema hivi, wewe si ndio mwalimu wako?
Sawa?
Tulia hivyo hivyo. Umesema kuna watu wanamfuata mtume ambaye mtume, aya inasema ambaye ni ummi, hajui kusoma wala kuandika.
Ndio.
Juu ya kutokujua kusoma na kuandika, atakuja na mafundisho ya ajabu.
Ameandikwa katika Torati na Injili.
Ameandikwa katika Taurati, ndio.
Swali langu ni iko wapi basi hiyo?
Taurati hatuna. Wewe uko nayo Taurati?
Ndio hizi hapa.
Nani anakuambia?
Ndio hizi hapa.
Malaki 4:4. Msomee andiko. Huyu anasema ako na Taurati. Hebu sikiza vitu wewe.
Al-Fatiha mpaka Nas.
Malaki 4:4. Twende wewe. Huyu 4:4.
Malaki ngapi?
4, andiko lake la 4.
4:4.
Ndio.
4 inasema,
Ananijua vizuri huyu. Twende.
ikumbukeni Taurati ya Musa mtumishi wangu.
Nini? Tunaambiwa tukumbuke nini?
Torati ya Musa mtumishi wa Mwenyezi.
Ya nani? Asante sana. Je, Taurati ya Musa uko naye?
Iko nao?
Tukutolee habari za Muhammad.
Ngoja nitakusomea tu kwa Qur'an.
Narudi tena, narudi kukuuliza tena.
Iko ndio hii hapa katika Biblia. Ngoja nifungulie.
Katika Biblia kuna Taurati?
Acha nifungulie basi.
Fungua.
Fungua Suratul Anbiya aya 44.
Mimi nataka hebu mpe maiki huyu.
Sisi tunaenda pole pole.
Peana maiki.
Ona usipofungua unaenda mfungo na nafungua.
Peana maiki. Peana maiki. Aya aliyotoa katika Qur'ani, anataka kuzijua habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Taurati, kwenye Injili. Mimi nimetoa andiko katika kitabu cha Malaki 4:4 kwamba Musa, ikumbukeni Taurati ya Musa mtumishi wako, ili niweze kutoa habari za Muhammad kwenye Taurati. Namuuliza, Taurati anayo? Ili mimi nisionekane muongo, nitoe ushahidi wa habari za Muhammad katika Taurati. Mpe Taurati, unayo?
Ninao katika mji wa Qur'an.
Toa, tuonyeshe.
Sasa Suratul Imran si pole pole, ni tamu yangu. Acha nikujibu. Sikia, fungua Suratul Imran aya 3-4.
Haya, peana. Msikie sasa.
Suratul Imran,
Baada ya kutaka ushahidi utolewe katika Taurati, nikamuuliza Taurati unayo ili nikupe habari za Muhammad ndani ya Taurati? Akasema kwa Biblia hapana, tukimbilie kitabu cha Allah, huku ndio kuna habari nzuri. Twende sasa katika kitabu cha Qur'an.
Suratul Imran
Twende mwalimu wangu.
3.
Tatu ngapi? Mimi ndio daktari wako tu.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Ndio. Aha. Na asante. Nini? Mpe sasa. Ameteremsha nini?
Torati na Injili.
Taurati leo nayo.
Ndio.
Toa.
Fungua Suratul Anbiya. Kwa Qur'an tu, Qur'an ndio inaongea.
Twende.
Wewe ni vitabu vya mbona mnalalamika?
Twende Qur'an. Ya mpe asome.
Fungua Suratul Anbiya aya 44.
Kwani mimi nina matatizo? Narudia tena. Katika vitabu alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Taurati, Zaburi na Injili havipo duniani. Sasa huyu anasema leo atatoa Taurati. Sasa huyu leo tutajua kama ataweza kutoa Taurati. Twende wewe.
Suratul Anbiya.
Ngapi?
Sikia, fungua Quran chapter 5 aya 44.
Wewe zote fungua.
544
Nilikuwa nakungoja tu.
544 inasema hakika
Ndio. Aha. Na
anzia wapi? 43.
twende hiyo.
Na watakuwekaje wewe kuwa hakimu, nao wanayo Taurati yenye hukumu za Mwenyezi Mungu?
Aha. Ndio. Kabisa.
Kisha baada ya hayo wanakengeuka unapowahukumu.
Pia naomba maiki. Lalamika.
Hapa ilikuwa Wayahudi waliendea mtume wakiuliza nini ya judgment. Then mtume anaambiwa na Allah, wanakujaje kwako kwa hukumu ilali wanayo Torati?
Kabisa.
Ili 6th century Wayahudi.
Ni wakina nani hao? Sasa mimi ni Myahudi.
Sikia, Allah anaambia ilali wanacho, ilali wanacho.
Wayahudi ndio waliambiwa wako na Taurati. Nakuuliza wewe sasa.
Yes.
Taurati unayo ili nikupe habari?
Ninayo, ninayo katika Biblia.
Iko wapi? Iko wapi? Toa.
Sikia, fungua Quran. Sikia, fungua Quran. Ikuelezea Torati iko wapi?
Takbir! Twende wewe.
Fungua. Sikia, iko wapi? Acha mimi mwenyewe nikusomee.
Yaani wewe ndio mwenyewe Qur'an.
Acha nikusomee. Acha nikusomee. Inaanza 43, wanasema na watakuwaje? Na watakuwekaje wewe kuwa hakimu nao wanayo Torati yenye hukumu ya Mwenyezi Mungu? Allah anauliza mtume, Wayahudi wanamwekaje ako ya judge and yet wanao the Torati? It's 6th century, si ni kitambo, ni 6th century.
Hao wenye hebu kidogo.
Already walikuwa na Torati.
Hao wenye Taurati ni wakina nani?
Wanao Torati ama ni Wayahudi.
Kumbe Wayahudi wako na nini?
Ngoja niteremshe. Wanayo Torati na Wakristo wanayo Injili. Acha niteremke nikumalizie. Acha nimalize. Acha nimalize haya. Hakika Hakika tuliteremsha Torati yenye uongozo na nuru, ambao kwayo manabii waliojisalimisha waliwahukumu Wayahudi na watawa na maulana pia, kwa sababu walitakiwa kuhifadhi kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu. Sura 45 verse 45 wanasema, na humu katika Torati tuliandikia kwamba mtu kuuawa kwa mtu na jicho kwa jicho. Sura 46
Wewe peana maiki.
wanasema, tukamfurahishia mitume bin Maryam, kuhakikishia yaliyokuwa kabla yake katika Torati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake mwongozo.
Hebu peana maiki kwanza. Peana maiki. Sawa, peana maiki. Peana maiki. Bwana. Aya, peana maiki. Peana maiki. Aya, sawa, peana maiki.
Injili ni ya Wakristo.
Aya, peana maiki.
Yes.
Tena unazidi kuharibu Injili na wakina nani? Mpe tena.
Injili ni Injili mpya.
Ya kina nani?
Injili ni ya Wakristo, ndio hii hata imeandikwa kwa Korani, imeandikwa kwa Korani
Andiko sasa. Wapi andiko Injili ya Kristo? Yaani wewe nasema hivi, wapi andiko Injili ni ya Kristo?
ya Wakristo.
Au wapi andiko?
Wanasikia ni pole pole tu, pole pole.
Hebu peana Mkristo mwingine. Kuna watu wanataka kujua tabia yao hawa, wanaizuia haki isijulikane.
Pia
Hebu mpe kaka wa mwisho. Mpe kaka wa mwisho huyo. Huyo achukue makaratasi yake akajifunze nyumbani. Kesho ukiwa uko sawa.
sasa msisome basi,
Ah, utasoma kesho, mpe huo. Mpe huo.
nikuulize, kwani
Peana maiki. Peana maiki.
Torati
Peana maiki. Waislamu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
21
Twende wewe.
221
121 Qur'ani.
inasema wale katika ahlul kitabu
Ndio. Kumbe kuna wale watu ambao ni katika ahlul kitabu. Teremka.
tuliowapa kitabu
Tena watu hawa walipewa kitabu na Allah tabaraka wa taala.
Taurati,
Cha kwanza ni Taurati, kisha kuna kitabu kingine kinaitwa Injili, kisha kuna kitabu kingine kinaitwa Zaburi.
Injili, Zaburi, wakakisoma
Wanaposoma kitabu hiki
kama ipasavyo kukisoma,
kama inavyopaswa kukisoma
bila ya kupotoa tafsiri yake
bila ya kupotoa tafsiri katika vitabu hivi,
wala kutoa hili na kutia lile.
ndiyo hao basi
Hao huiamini hii Qur'ani
hao hawana shaka, bali ni kuiamini hii Qur'an.
wakasilimu.
Sasa hawa kwa sababu hawana kitabu, hawa vile unawaona hawana kitabu, hawa vile unawaona hawana Mungu ambaye wanafaa kumwabudia, hawamjui hata jina la Mungu hawa bado hawajui. Sasa sisi ni kuwafundisha nyinyi ili mpate elimu kwenye chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mwalimu wenu, lakini unakuja kubishana. Ndugu yangu, tulia hapo hapo. Waislamu, leo tuendelee na muhadhara ama tuishie leo?
Amina. Tuendelee.
Hebu sauti sijaisikia.
Tuendelee.
Hebu sasa mpe maiki huyo sasa. Ikiwa Wakristo wanasema tuendelee, Waislamu mnasemaje?